Poa sana, za kwenu?
Safi kabisa.
Alhamdulillah.
Furaha?
Hii Yanga yangu kila siku inanipa nahisi nitapata ugonjwa wa moyo. Yeah.
Kwa nini ugonjwa wa moyo?
Si vitu vinavyofanyika hivi. Kwanza mnajua man of the match leo ni Chama. 4 assist, 1 goal.
Amechangia kwenye magoli matano.
Magoli 4 ka assist. Ameweza kuskola kwake moja. Mmeona alivyokuwa ana splint. Chama huyu amekuwa ni ball carrier, amekuwa ni ball possessor. Yule yule ambao walikuwa wao wanasema amezeeka hana ladha. Lakini leo hii anaonyesha vitu viwili ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Tuulize, kuna swali lingine kuhusu Chama?
Pengine aliwahi kuassist 4 huko na kufunga moja leo kutokea.
Hakuwahi kuwa ball possessor. Alikuwa ni ball carrier, ndio maana alikuwa anaamua matokeo ya timu yao.
Lakini huku
ni ball possessor, ni ball carrier, ana splint vibaya mno.
Hiyo mnawaambiaje wapinzani?
Derby is around the corner. Derby is around the corner. Chama kafunga. Pacome amefunga. Azizi amefunga. Walikuwa wanauliza ile safu itazalisha magoli mangapi? Ni wajibu, imezalisha 3 plus. Kama kuna swali lingine waulize.
Wao hao.
Ndio.
Kairini, performance pia ya Dube amefunga, yani kwenye kila mechi ana uhakika wa goli.
Lazima awe na uhakika wa goli kwa sababu unamwongelea Dube as a typical striker. Au muongelei Dube kama tu forward ambaye hajui anachokifanya. Ni typical striker. Ndio maana tunaona kila mechi ni lazima afunge. Yeah, ndio maana tunaona kila mechi lazima afunge. Naomba ni maswali, maswali, maswali.
Kairini, mbali na yote, Azam FC wameondoshwa kwenye michuano hii. Pengine unahisi Azam wanakwama wapi?
Jana nilikuwa na kipindi East Africa na nikasema Azam hawezi kufua dafu mbele ya APR kwa sababu zifuatazo. APR walikuwa wanacheza ardhi ya ugenini, lakini ulikuwa unaona wana possess, wana press, ila bahati haikuwa kwao. Leo hii ameenda Azam kwenye ardhi ya ugenini, kocha anacheza na wakabaji wengi badala acheze na washambuliaji wengi. Sijawahi kuona mpira ambao ukiona tekniki hizo za ajabu. Sawa, una advantage ya goli moja, kwa nini unashuka dimbani kwa kuhifadhi lile goli moja? Shuka dimbani kwa kumfungua mpinzani ili upate advantage nyingine. Wao Azam ni sikio la ambalo halisikii dawa, hatuwezi kuwaongelea. Ni kati ya timu ambazo zinatunyima furaha Tanzania, hatuelewi ni kwa nini. Yeah.
Yanga mnajivunia nini hasa? Leo mmepiga chuma 6 kujumlisha na zile 4 ni 10.
Quality ya wachezaji wetu tunajivunia, pia tunajivunia uongozi bora tuliokuwa nao. Yeah.
Lolote la kuambia kwenye ligi kuu, mnaenda kuanza dhidi ya Kagera Sukari kule Kaitaba.
Kaitaba ni uwanja mkubwa kuliko Azam, tunaona kabisa unamruhusu Boka kucheza. Sina kingine cha kuongea.
Kaitaba
ni uwanja mzuri na unamruhusu Boka kucheza.
Nakumbuka alofunga magoli Kairini?
Leo goli la kwanza kafunga Pacome, goli la pili kafunga Clement Aziz kwa Chama, goli la tatu amefunga Dube, goli la tatu kafunga nishasahau, lakini hao ndio walofunga leo. Kwa niseme nini, furaha imezidi.
Mmemkosa Baleke, mmemkosa Yao, mmemkosa Baka. Mlikuwa mnaona kama hao wachezaji hawapo uwanjani kweli?
Mimi sijaona pengo la mchezaji yoyote leo kwa sababu naona timu niliyoizoea ndio kitu ambacho wamenipa. Wanaweza kupossess, wanafanya low blocking, wanafanya mashambulizi. Kwa nini niseme kwamba timu niliyoizoea sio hiyo? Timu niliyoizoea ndio hiyo iliyocheza.
Azam kafukuzwa, hajatolewa. Kuna kutolewa na kuna kufukuzwa. Azam kafukuzwa. Bye bye.
Shukrani sana.
Asante.